Ambaye unataka kuwaingizia hao watoto, watoto wadogo wenye umri mdogo wasioelewa chochote, na familia za hao watu sijajua zinawaza nini, zinafikiri nini. Hapo inaonekana, usikie mwenyewe, usikie mwenyewe.
Ni Mungu wenu. Sasa huyu mfalme ZUMARIDI huyu ndiyo Mungu wako. Amina. Sikiza vizuri. Ndiyo msaada wako. Ndiyo kinga yako. ZUMARIDI ndiye anayekutenga na mauti haya. Shuleni hamuoni watu wanadondoka ovyo. Yako teremsha. ZUMARIDI teremsha nguvu yako teremsha. ZUMARIDI. Mungu wangu mfalme ZUMARIDI. Mtawala dunia nzima. Ametawala nini? Vitu vyote vya duniani na mbinguni. Amekupa nini? Karama na uzima wa milele. Tuwapikia wali kabisa na leo tena.
Zaburi 19 na ule mstari wa 29. Maandiko anasema unastahili hukumu, na hukumu imeshawekwa tayari kwa watu wenye mzaha. Hukumu imeshawekwa tayari kwa watu wenye mzaha kama wewe. Huo ni mzaha na ni hatari kubwa kushawishi watoto wenye umri mdogo kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya kitu ambacho hawana uelewa nacho juu ya Mungu ambaye hawana uelewa naye, hasa kwa kizazi hiki na kijacho. Kitaelewa Mungu gani? Kitajifunza jambo gani juu ya Mungu nayemtaja? Au ni Mungu kahaba? Ni Mungu malaya? Ni Mungu mzinzi ambaye unataka kuwaingizia hao watoto, watoto wadogo wenye umri mdogo wasioelewa chochote, na familia za hao watu sijajua zinawaza nini, zinafikiri nini, kwa kuwa hao ni watoto wadogo wasiojua chochote, wasiojua lolote juu ya Mungu unayewaingizia. Unaoingizia Mungu gani? Mungu kahaba, Mungu shetani, Mungu pepo. Huwezi ukawa na uzima wewe, wewe sio Mungu wa uzima. Hawa ndio inatakiwa mara moja wachukuliwe hatua stahiki. Hatakiwi kuendelea kuingizia watu ushetani. Aendelee kuwaingizia watu wakubwa ambao wanajitambua, ambao wanaenda kwa uelewa wao binafsi. Au watoto hawana uelewa wowote juu ya Mungu ama kitu cha kimungu cha aina yoyote. Itakuwaje baada ya miaka 5 au 10 baadaye? Hawa watoto watakuwa kwenye misingi ipi? Watamtaja Mungu yupi? Wa namna gani? Mwenye nia gani? Hapo wanaingiziwa shetani, wanaingiziwa shetani wazi wazi. Na wazazi wao watoto wamekosa akili kabisa, hawana maarifa kabisa, kwa sababu hata kama ni njaa, hiyo sio njaa, njaa ya kuwapoteza watoto, ya kupoteza watoto wamsikilize shetani, wamsikilize mtu ambaye anaonekana kabisa hayuko sawa, ana malengo yake binafsi ya kipepo. Hivyo serikali, litazameni hili, litazameni hili jambo kwa umakini. Huyu mtu hana nia njema, hana kitu ambacho kinastahili kuwaingizia watu, binadamu ama watoto wadogo kama hao. Hivyo litazameni kwa umakini, kwa sababu litakuja kuzua balaa kubwa hapo baadaye katika taifa hili. Litakuja kuzua balaa kubwa baada ya miaka miwili mingapi inayokuja, kwa sababu ukiona huyu mtu ameanza kuwaingizia watoto elimu za namna hii, maana yake ana lengo kubwa la kumfanya shetani aaminike sana katika taifa hili, kwamba kitu anachowaingizia ni kitu hatari sana, ni kitu kibaya sana kwa hapo baadaye. Au watoto watapokuwa katika misingi ya kumwamini kwamba huyo ni Mungu, jua jambo moja, hili taifa halitakuwa salama. Tutawapoteza watoto wetu, tutawafanya watoto wetu waingiliwe na mapepo hapo hapo shuleni, ama watakuta tu watoto wataanza kufa ovyo, wataanza kukutana na vitu vya ajabu ajabu sana, kwa sababu huyo ni shetani wazi wazi. Huyo ni Lusifa na ni shetani kabisa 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 kabisa. Ukiangalia tu hana kusudi lile la kweli kabisa katika moyo, hana kusudi kabisa ile la kutaka huyo watoto waelewe ni Mungu gani anayemtaja. Hivyo serikali ni wakumbushe ya kwamba huyu mtu ana mapungufu na hana nia njema katika taifa hili, hana nia njema. Ukiona ameanza hadi kuwapotosha watoto, ujue hana nia njema, hana nia njema katika taifa hili.
Kiboko ya wachawi mulimuonea, mulimuonea, mulimuonea kabisa kabisa kabisa. Sijajua huyu mtu anawapa nini,